Na maandalizi ya maonesho ya shughuli za kilimo, mifugo, uvuvi na umwagiliaji yanaendelea halmashauri ya wilaya ya Gairo. Hii ni moja ya teknolojia ambazo tunatarajia kuzitumia wakati wa maonesho hayo yatakayofanyika katika viwanja vya Mwalimu Nyerere maarufu Nane Nane manispaa ya Morogoro. Kama unavyoona, hii ni mitambo au matrekta yanayotumika kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kimsingi trekta hizi zilitolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Kilimo, nasi tulizipokea. Kama unavyoona trekta lile pale linaingia, tulizipokea. Hizi ni maalum kwa ajili ya wakulima wa zao la pamba. Kwa hiyo mwaka huu tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha maonesho ya Nane Nane yanafanikiwa vizuri. Tunazo trekta za kutosha ambazo kimsingi wanufaika wakubwa ni wakulima wetu katika wilaya ya Gairo. Huyu ni dereva. Muona anaingia kwa mbwembwe zote. Bwana dereva, habari yako?
Ah, salama kiongozi.
Safi, pole kwa majukumu na hongera.
Nashukuru sana.
Naona uko na testi mtambo hapa.
Eh, bwana tulikuwa tunajaribu jaribu maana imekaa muda mrefu sana bila kutumika.
Hebu tuambie mwaka huu wa 2024 maonesho ya Nane Nane kanda mashariki ambayo yanafanyika mkoa wa Morogoro, mmejipangaje hasa?
Tumejipanga vizuri of course, tuko sawa na pia nadhani tunatarajia hata haya pia yawepo kwenye maonyesho na nadhani itakuwa ni jambo zuri sana. Tutaongeza kidogo benki ya maonyesho.
Na wakulima wenu wananufaika vipi na uwepo wa hizi trekta?
Wakulima wanufaika kwa sababu yameletwa kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya halmashauri pia ya Gairo. Kwa hiyo nadhani wananchi pia wajipange vizuri kwa hilo. Watayatumia vizuri.
Nakushukuru bwana.
Asante sana.